Mazingira na pia yale ambayo yalipita.
He was looking the way they've gone through trouble for even 7 years.
Alikuwa pia anaangalia vile ambavyo amepitia shida kwa miaka 7.
The way the Midianites and even the Amorites and the people from East have troubled them.
Wamidiani na Waamori na watu kutoka mashariki vile ambavyo wamekuwa wakiwasumbua.
And he was dwelling on that past.
Alikuwa anaangalia hayo yaliyopita.
Now God is coming to raise him as a mighty valor.
Mungu anataka kumuinua kama shujaa,
But now he's counting on the past.
lakini yeye anaangalia yale yaliyopita.
There is nothing that you can do on your past,
Hakuna yale ambayo unaweza kufanya kwa yale ambayo yalipita.
because the past has already gone.
Yaliyopita hayo yameenda.
But you can work on your future.
Unaweza yafanyia kazi yale yajayo.
You can strive for a better future.
Unaweza weka mambo mazuri kwa yale yajayo.
The life that you will live, the life of defeat,
Maisha ambayo uliishi maisha ya kushindwa,
there is nothing you can do to that history.
hakuna kitu ambacho unaweza fanya kwa hiyo historia.
That history just reminds you to work hard for the future.
Historia hiyo labda inakukumbusha tu wewe ufanye vizuri kwa yale ambayo yanakuja,
But you are not supposed to dwell on that past.
lakini haihitaji wewe kukaa pale kwa haya yaliyopita.
Let not that past hold you back.
Yale yaliyopita yasikushikilie nyuma.
That defeated life that you lived in the past
Yale maisha ambayo ulishindwa, ambayo uliishi kule nyuma,
should not hold you back.
yasikushike kule nyuma.
There is a life, there is a better life to live in future.
Kuna maisha mazuri ambayo unahitaji kuishi mbele.
There are levels to go in, to climb in future.
Kuna viwango ambavyo unahitaji kwenda na kupanda ili ufikie hatima yako.
So why trouble yourself thinking and thinking of the past?
Kwa nini ujisumbue kufikiria kufikiria kwa yaliyopita?
If you are defeated in the past,
Kama ulishindwa kwa maisha yaliyopita,
how can you change it?
unaweza yabadilisha vipi?
You can only change it by striving for better tomorrow.
Unaweza tu yabadilisha kwa kufanya kuyatazamia yale yajayo,
But don't continue just thinking and thinking about it.
lakini usiendelee kufikiria na kufikiria kuyahusu.
Even it reached a time Paul refused.
Ilifika mahali hata Paulo akakataa, akasema hapana.
He said no. He said the things, he steps on it as a rubbish.
Akasema ya kwamba hayo mambo anasimama juu yake kama takataka.
Then the things that were, he looked to be a gain to him,
Vitu ambavyo vilionekana ni kama vya maana kwake,
but for the excellence of the knowledge of Christ,
lakini kwa sababu ya yale ya yule ukuu wa Kristo
he counts it as rubbish,
anahesabu kuwa kama takataka,
and he trambles on it,
na pia anakanyaka juu yake
and he looks on the future.
na anaangalia hatima,
He focuses on the goal that is ahead of him,
anatazama ile thawabu iliyo mbele yake,
because he can't compare the goal that is ahead of him. He can't compare it to the future that is full of defeat.
kwa sababu hawezi linganisha ile dhahabu ambayo iko mbele yake na yale ambayo yalipita, yale ambayo yalishindwa.
So he purposed in his heart
Kwa sababu alikuwa na kusudi katika moyo wake
that the things that were to me again,
ya kwamba mambo yaliyokuwa kwangu kama faida
I'm stepping at them as rubbish,
nasimama juu yake kama takataka, nami natazama mbele,
and I'm looking forward, because there's good life ahead of me, because there is a reward ahead of me.
sababu kuna maisha mazuri mbele yangu, sababu kuna tunuku mbele yangu.
Why should I waste time on the things that have already passed?
Kwa nini nipoteze muda kwa mambo ambayo yashapita?
He looked, he focused ahead
Alitazama mbele
on the things that are ahead.
kwa mambo ambayo yako mbele yake.
So let us forget our past.
Tusahau mambo yaliyopita.
Gideon looked on his past. He looked the way they were poor.
Gideoni aliangalia yaliyopita, akatazama vile ambavyo walikuwa maskini.
But poverty should not hold you back.
Umaskini hauhitajiki kukushikilia nyuma.
Yes, I was poor.
Ndiyo, nilikuwa maskini.
So what?
Sasa ni nini?
I know. Should I continue wasting time? I was poor, I was poor.
Niendelee kupoteza muda, mimi ni maskini, mimi ni maskini,
Instead of working hard to achieve richness.
badala ya kufanya kwa bidii ili ya kwamba nikaweze kupata ufanisi.
And surely we are supposed to work hard to gain riches.
Nahitajika tufanye kwa bidii ili ya kwamba tupate kufanikiwa.
Because when you are poor, even the wisdom of the poor is despised.
Ukiwa maskini,